Hapa jijini Nairobi.
Tukisalia kwenye taarifa sawia na hiyo ni kwamba asasi tatu za serikali zitashirikiana ili kukomesha ufisadi, ndio ujumbe wa Rais William Ruto. Rais alizungumza wakati akiongoza ufunguzi wa chuo cha kiufundi cha Gilgil, kaunti ya Nakuru, akiwa ameandamana na viongozi wengine.
I want to thank you, President, for the leadership ambayo umechukua. Endelea kutushikilia pale, sisi tutaendelea kushikia huku, and we want to promise you, rais wetu, hatutakubali mtu aendelee kunyanyasa ama kugandamiza miradi ambayo umeleta katika nchi hii. We want to thank you kwa sababu watoto yangu sahii wanapata ajira.
I want to give you the highest assurance, Your Excellency, as your majority leader in the National Assembly, that whatever policy, administrative or legislative interventions that you require from Parliament, we shall be at the forefront of ensuring that those administrative, policy or legislative reforms are enacted to help us deal with the cancer and scourge of corruption and state capture in this country.
Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu ya judiciary wako chini yako. Huyo mzee wa kitendawili ako chini yako. Wahubiri wako chini yako. Wale waganga wako chini yako. Wale watu wezi wako chini yako. Wewe ni rais ya kila mtu. Sasa kila mtu rais akiomba kukutana na wewe, wewe fungua milango. Hawa raia ya kawaida, rais wafungulie mlango.
As the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu.